Yes, tunaye Bravo, tunaye Bravo, amtamweza, tunaye Bravo, tunaye Bravo, hawatamuweza, tunaye Bravo.
Tunaye bra. Eh.
Anyway, unajua nini?
Ehe.
Watu wamekuwa wakiangalia na kuuliza maswali mengi, lakini mimi kile kitu ambacho tuliwaambia tangu mapema, mkiona mission imeanza, Bravo yuko hapo ndani, Freddy yuko hapo ndani, Pastor Elijah yuko hapo ndani.
Ehe. Eh. Friend yuko ndani. Pastor Elijah yuko ndani. Kuna ushindi.
Sasa mbona watu wakusudie eti oh, sijui mission imekuwa ngumu, oh, sijui wanaweza wakashindwa? Hakuna.
Hakuna.
Eh? Umeonaje Bravo lakini?
Ushindi kweli. Bravo amejikaza.
Unajua mimi niliwaambia,
Amefanya kazi Bravo. Kwanza amechangamka pale mpaka uchawi ikataka kumshika.
unajua
Bravo amejaribu.
there is a time I remember kitambo nilikuwa nasema huyu Bravo ni mtu mbaya. Na hata nyinyi mafans mlisema Bravo ni mtu mbaya, Bravo ni gaidi, Bravo sijui nini. Lakini angalia sasa penye Bravo mpaka anapepa pa kwa mabega, twende. Senior Dave akiendelea kuuliza eti mzee tunaenda, wewe unauliza mzee tunaenda na Bravo ashapepa Charles ameenda.
Anajua ni kama ni mimi namba ruhusa ya kutoka, lakini anajua pale ni kuungana. Bravo alijua, anajua pale penye kuna kuanga, sasa akaamua yeye achomoke na yeye.
We.
Lakini amefanya kazi poa, amechangamka Bravo pale.
Bravo amechangamka vizuri.
Amechangamka. Amechangamka.
Najua mimi ndo ninawaambia hata nilikuwa ninaona hii kitu tu na mapema. Hata kama nilikuwa eti sijui nini nini. No, nilijua Bravo yuko hapa, hakuna kitu ambacho kitakuwa wrong.
Na mwenyewe maombi amepiga pale.
Imagine Bravo mwe.
Ameomba.
Unajua mpaka sometimes ninakaa hivi ninajiuliza, hivi ni mimi ninaona hizi vitu ambazo ninaona ama sioni vizuri?
Ni kweli Bravo amesaidia wale watu sana. Bravo amejitahidi.
Hiyo maombi kwanza ya Bravo.
Haya ameomba. Na kizungu ni kama ya mzungu.
Bravo anaomba sasa Bravo.
Haya ya, ameomba kwanza kizungu moja mzuri.
Na ni Bravo mwenyewe Bravo.
Bravo.
Yule mwenye alikuwa gaidi.
Bravo ashabadilika.
Yule mwenye alikuwa anaua watu.
Ni yeye.
Yule mwenye alikuwa anauza bangi.
Unajua Bible inasemanga Mungu hakuja kwa wale wazuri, alikuja kwa wale wabaya. Na ndio maana amembadilisha sasa hii ni ushuhuda kwa wengi. Sasa yule Bravo naona kazi yake imeshakuwa poa.
Kama Bravo amebadilika staili kama hii,
Mavingumu ndio huwa anabadilika pia.
Mavingumu pia anaweza badilika. Japo yeye anakaa roho yake ni ngumu.
Amefunguliwa lakini amekaa tu mdhaifu. Na Bravo tangu afunguliwe hivi alichangamkia kazi, akapenda kazi hiyo ya kusaidia sinya. Mavingumu yeye amekaa tu.
Unajua Bravo Mavingumu yeye anakaa ni kama bado
Anakaa mfume, anakaa kukuimenyeshewa.
anakaa yenyewe kama ile kuku imenyeshewa imekimbia inakaa tu hivi. Yaani yeye yuko tu hivi, akistuliwa anaenda na upepo mara moja.
Mavingumu pale amekaa, anaangalia protection ni venye anaona au anajikaza, anajua watu niingie chini yao hata mimi ni protectiwe. Yeye anakaa pale, ushaiona sijui nikwambie aje. Ni kama yule mtu analalanga akisema, "Ai, mimi hapa niko safe, kuna watchman nje." Anjui watchman kuna ribikanga nje.
Yeye analala tu anasahau. Anakoroma.
Mavingumu alikuwa anakaa kukumenyesha, anakaa tu hivi macho ndio inazurura. Wakiondoka sasa anasema atakuja kusema tumembuka washindi na yeye pale hakung'ang'ana.
Hata haelewi na hakuna kitu alifanya.
Na amesaidia kwenda Ukambani.
Hata tukamwangalia tukasema huyu Bravo, huyu Mavingumu huyu. Bado.
Unajua kuna ng'ombe zimeitishwa na waganga pale. Tumewatch hiyo ni tumeangalia ile premiere. Nimeona watu pale wameuliza zile ng'ombe kwani Mavingumu ng'ombe gani wanaitisha? Unajua sasa wakati alikuwa anaitisha ng'ombe, unajua Mavingumu alikuwa mganga. Zile ng'ombe Mavingumu ni alipewa. Sasa pale kwa mganga kuna zile unaitishwa, kuna wale unasikianga tu niitishwa kuku nyeusi na mganga. Unasikia pasta akiomba nimeona kuku nyeusi ilipeleka ndio ilienda ikakufunga, ukadanganya mambo imekuwa mzuri. Sasa kuna wale maybe pale wanadanganya ati wanatibiwa, mtu akapeana ng'ombe.
Na kumbe walidanganywa.
Zile ng'ombe alikuwa anapokea makuku, mambuzi, mtu anauza shamba anamletea pesa. Sasa ndio hizo sasa wanadai. Unajua wameona ule mtu amebadilika na zile vitu asijawaru zenye aliwaambia aliwadanganya.
Ndio wanataka hizo ng'ombe sasa. We.
Sasa wako na hasira.
Hiyo hali ni ngumu.
Hali ngumu sana.
Hiyo hali ni ngumu. But anyway, hata kama hali ni ngumu kiasi hicho, manake sasa mtu kama Mavingumu, sawa alikuwa ni mganga. Akapewa ng'ombe agange watu.
Lakini after all ameacha uganga, hiyo mambo imeisha. Sasa halafu ukuje umuombe ng'ombe.
Imeisha. Wacha nikwambie kitu yote ushaipeleka kwa mganga ashaikuletea. Yaani ushaipeleka kwa mganga ama for example kwa mganga na ukaletewa vitu na mtu, na umeshatoka kwa mganga, hata mdaiwe hiyo mali si waganga na kudai. Ufai kurudisha. Wakati umerudisha madhabahu umeenda kusimamisha ingine. So umeshatoka kwa hiyo madhabahu na umejitoa hapo. Wakienda walipe zile ng'ombe watakuwa wamerudi bado kwa uganga. So kutakuwa na mfurutano.
Si hata Waswahili unajua wanasema chendacho kwa mganga akirudi.
Na ndio maana nilikuwa nimeongea mbeleni nikasema akirudi
Sasa kikienda kimeenda.
chakula ukishameza pia yenyewe chakula yezi rudi na tangisu utapike. Na ukitapika itakuta venye ilikuwa.
Hii haitakuwa vile ilikuwa.
That is.
We. But anyway, mimi ile kitu ambacho nimeona na nimefurahia ni kuona kuwa the whole team iko salama
Wako salama, hata wamesharudi, tumeona wamekuja.
na Charles ameokolewa na pia Bravo.
Isipokuwa Brandon ndio hatujaona amerudi.
Mimi hata ninashangaa. Sijui wewe ambaye unatazama unaona vipi Bravo.
Bravo na Pastor wana deserve flowers. Wamefanya kazi mzuri.
Kwanza Bravo, by the way, kwanza Bravo.
Hata pastor pia
A very big work.
wamefanya kazi nzuri, acha tu wa congratulate wote wamefanya kazi nzuri.
By the way, congratulations. It's a very good.
Team senior, congrats.
Sisi tumefurahia mahali tuko. We have no problem with anybody. We are very happy.
Hapo nao si rahisi. Ile shamba alikuwa amelazwa Charles. Yaani mpaka ameombewa wakati amejifahamu akaangalia ile nguo amevaa, amekasirika akairarua na uchungu.
Na imagine mimi kila kitu ambacho nilirealize, amerarua nguo na uchungu, yani ilikuwa na sign ya kumaanisha hizi madhambi ziko hapa, hizi vitu labda ndio zimenifunga.
Amerarua ile nguo na uchungu. Ameangalia ile nguo akasikia vibaya, maybe amereverse kidogo akaona maisha yake ya nyuma venye alikuwa anavaa vizuri. Sasa amejifahamu akaona venye amevaa ni kama muenda wazimu hivi. Sasa hata yeye hajajielewa.
Matambara matambara.
Ile matambara amevaa akashindwa hizi ni nini nimevaa. Mpaka akararua ndio uchungu. Ndio anaanza kuongea. Unajua pale kuna vile amekaa tu hivi, unajua hajafunguliwa vile.
Anakaa kama ajielewi, anakaa kama sio yule yule Charles.
Bado unajua ataenda afanyiwe mambo atafunguliwa. Atafunguliwa vile juu angekuwa amefunguliwa hivyo yani at once. Angeuliza maswali nilipika huku aje. Lakini unajua bado hajajielewa, atajielewa tu. Maana unajua nazo pale kwa mganga si rahisi.
Na bado lazima aende, lazima aende aombewe vizuri, ndio arudi kwanza aanze kuuliza kwani tuko aje hapa?
Kila saa unafunikwa. Maombi.
Anaambiwa tumekutoa Ukambani, anasema hapana.
Kwanza wakati atajifahamu atashindwa. Huyu si ni Bravo mwenye alikidnap. Imekuacha ndo alikuja kunisaidia na ako hapa.
Na ndiye amekuja kunisaidia.
Na saa hizi yuko hapa, kwanza amuulize uko serious, kwanza atamuogopa, kwanza hatamuamini.
Ama kwanza amshike mashati.
Lakini wakati atasikia anatoa unabii, sasa amsikize aone kweli ama amenikuja. Yaani lazima kwanza atakuwa na ile kawoga. Lakini wamwambie akiona ako sawa na akina sini ajue kumbe ni mimi nilimbaki huko.
Lakini kwa hawa watu wote, yule mtu ambaye amenistua na yule mtu ambaye nimesema abarikiwe na amefanya kazi mzuri, kila mtu amefanya ndio, lakini Bravo
Hata ulizi ameenda kumshika hivi aseme ulizi hizi madawa zinaweza niangukia. Amesema ni kama yani ndiye alikuwa ameamua kama ni kuzama tuzame wote.
hivyo kabisa.
Amejaribu.
Yani amesema no, lazima tumsaidie, lazima tusaidie our brother.
Bravo amefanya kazi poa. Amefanya kazi nzuri.
But anyway, ni kazi mzuri, sisi tumeona, tumeappreciate, tumesema thank you, good work. Anyway, kama wewe uko na kitu ambacho unataka kuzungumza, zungumza.
Na kama uko na swali uliza hapo utajibiwa.
Kama kuna wale wenye walikuwa wanauliza hilo swali kuhusiana na ng'ombe ambazo zinaombwa, hilo tushajibu, kila mtu ameelewa.
Ayo tushajibu hiyo. Sasa sijaangalia comment section sana pale. Ni venye tu nimeona ng'ombe ndio nimeona watu kama tano wameuliza hiyo swali. So
Tutarudi huko, tutaangalia your comment, tutaangalia chenye unazungumza, na sisi tuko hapa kukuambia Team Senior Dave will never be the losers.
ni kweli. Na usipeleke kitu kwa mganga utarajie eti kitarudi. Ama useme wacha nipeleke pale kusipofaulu niende ile pesa yangu, utakorogwa.
Kikienda kimeenda,
Mganga ni nani? Usiwahi kitu kwa mganga.
ikienda imeenda.
Ikienda imeenda.
Anyway,
Hata ni kama kwa madhabahu ya kanisa, hata kwa madhabahu ya church. Wewe ndio kila sadaka na ubebe, itakupiga moto ikishafika pale imeshakuwa ya Mungu. Wewe kwenda kuchukua tena uikule.
alafu rudisha.
Hairuhusiwi, hairuhusiwi, hata utapatana na moto.
We.
Yeah. Iko hivyo.
Anyway, good people.
Sawa, waganga mmebaki mkiitisha ng'ombe, ile kitu tunaweza sema majukumu usirudishe ng'ombe.
By the way,
Ushaokoka, zile ng'ombe unafaa urudishe ni za Mungu sasa.
unajua
Kama ni aje?
ni hivyo. Unajua waganga sasa wamebaki kule na wale majamaa ambao walikuwa wameshika Charles. Wengine wamefuata hivi Senior Dave anawauliza, nyinyi sasa mnatufuatia nini? Anasema hapana, tunataka tuone penye Charles anaenda.
Unajua hao watu waliona hii mambo ilianza kuwashinda nguvu.
Hao watu walikuwa hapo wengi wengi.
So walikuwa wanajaribu kuwarushia mandao waone. Na ndio maana kama amefanya kwa umesikia pale hata sasa kumalizia maombi pale kumalizia hata sasa penye aliamka. Pastor ameenda akiomba kwa sababu alikuwa anaona hawa watu bado kuna vitu wanaendelea nazo. Unajua ni
Bado kuna vitu wanafanya chini kwa chini.
yeye alikuwa ameshaona, but ni vile hawezi ambia timu ya team senior juu wakiona wanaongea wakisikia watapata ile nguvu sasa kunini sasa kuangana tena. So yeye ameenda akiomba, hata walio angalia ameenda akiomba. Unajua mwenye umebeba kwanza zile vitu ziko ndani yake ni mingi mbaya mbaya. So anaenda bado akimuombea, ameenda akimuombea, anaomba.
Akimwombea. Anyway, it's a good work that has happened. Na sisi tuna appreciate team Senior Dave.
We just hope team Senior Dave is fine wherever they are because tumeona wameponoka huko kwa leo msitu.
Mambo ni mzuri.
Mambo ni mzuri.
Anyway, mbarikiwe. Popote pale mahali ulipo, wewe mtazamaji wetu, ubarikiwe.
Aha.
Na pia usikose kusubscribe kwenye YouTube channel ya Manya Media.
Share, comment and what? Like.
Exactly.
Like hii video iende sana kwa wengi. Kwa wale hawajajibika swali wajibike.
Muwe na wakati mwema. Muwe na wakati mwema. Tukutane on the next episode.